Kwa waganga wa kienyeji, sijui anakwenda amelala huko mganga, wote hao wala hawana lolote, ni washirikina tu, mdanganya kwa sababu ya akili zao mbovu mbovu. Kanisa la Bwana lazima tutoe majibu. Na kanisa la Bwana sio Mungu ashuke kutoka mbinguni, no, ni sisi wateule. Tumwambie Bwana, tupe hekima, tupe maarifa, tupe mafunuo, tuweze kuwasaidia watu. Waitwao ni nini? Wateule ni wangapi? Alafu Yesu anasema muombeni Baba apeleke watenda kazi. Mavuno ni nini? Ni mengi, watenda kazi ni wachache. Wewe fikiria jiji kama la Dar es Salaam hili, kuna watu zaidi ya milioni 15. Alafu wahubiri walioko wako 4 5 tu wanaosikika ndio wanaovuma kwenye maredio. Na hata ukienda katika hao 15 wanaovuma kwenye redio, hakuna mwenye capacity ya kuweza kubeba watu 3,000 na kusema hawa kabisa ni wateule. Yaani napiga piga hivi. Utakaokuta kwenye kongamano hili ndio unaona kwenye kongamano hili. Wewe Peter, wewe si mjuzi wa mapambano. Ndio unakuja kumwambia, hey, mwenzangu umekuja na huko utazunguka. Utazunguka. Yaani wale wale tu. Yaani kuna usanii wa hali ya nini? Ya juu sana. Fanya huo utafiti na utakuja kuona. Tunapenda makongamano. Nenda Diamond Jubilee, angalia zile sura, unatoka hapo. Alafu toka hapo nenda Biafra, utawakuta. Nenda wapi utawakuta. Ni wale wanatia round tu, alafu wanatiana moyo. Baba kila mmoja anatafuta ni kutafuta Mungu au wewe kutafuta, una hofu, umeumia mwanangu. Waliomtafuta Mungu wanajua kupiga goti. Wanamfahamu Jehova. Wanaisikia sauti ya wapi? Ya ndani. Sisemi kuhudhuria makongamano ni tatizo. No, sio tatizo. Kwa sababu tunahitaji kukua.